Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nafsi Imenyauka. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kajigo na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 6 tulishia pale ambapo John alikuwa anajisemea na moyo wake mara tu baada ya kupata ile ajali. Je, nini kitaendelea? Na tulikuta tayari Bibi Lea amepoteza mguu wake mmoja. Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 7. John hisia za moyo wake zilimchoma zaidi, akashindwa kuendelea. Ikawa ni zamu ya machozi kuonyesha umahiri wake wa kuchuruzika na kuthibitisha umma kwamba mateso anayopitia Bibi Lea yameweza pia kupenya kwa uchungu kabisa katika nafsi ya John. Hatimaye Bibi Lea fahamu zilirejea na ghafla anashangaa yuko hospitali ikiwa ametundikiwa dripu la maji. Ndipo akainua ule mkono wake mmoja na kupapasa maeneo ya miguuni ambapo alisikia maumivu makali sana, na ghafla anashangaa kuona hana mguu mmoja, na kisha kauliza, jamani, mguu wangu mmoja uko wapi? Lakini kabla hata hawajamjibu, Bibi Lea alishindwa kulia na akapoteza tena fahamu kwa mara ya pili. Ama kweli katika dunia hii kuna watu wanakumbana na mikasa mizito sana ambayo kwa hali ya kawaida kuivumilia huwa inakuwa ni vigumu sana. Inawezekana wewe ukawa na afya njema kabisa ikakupelekea hata kusahau kwamba wapo wenye maumivu makali sana hospitalini ambao wanahitaji zaidi msaada wako, sio kwa fedha tu. Hapana, inawezekana pia ukawakumbuka kwa maombi yako ya kila siku au hata kwenda kuwatembelea kwa kuwafariji pia. Jitazame dunia jinsi inavyopendeza kisha iache kama ilivyo. Lakini zidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukupunguzia maumivu ambayo yanaweza kukufanya ukakata tamaa kabisa katika maisha yako. Hakuna mtu anayependa kuteseka wala kufadhaika katika nafsi yake. Hakuna kabisa. Lakini ni lazima mambo hayo yatokee ili jina dunia lipate kukamilika na maisha mengine yaweze kuendelea. Hatimaye Bibi Lea fahamu zilirejea baada ya masaa 3 kupita. Alijitahidi kisha akalifumbua kwa shida sana lile jicho lake moja ambalo nalo lilikuwa jekundu sana huku likijawa na tongotongo kiasi. John alipoona Bibi Lea kazinduka, alipata faraja kidogo na tumaini lake la kumuona tena Bibi Lea akiwa hai likarejea, japo ilikuwa ni kwa asilimia ndogo mno. Katika mwili wa binadamu, maumivu yanapokuwa makali sana hayawezi kujificha, na kama machozi yasipotoka, basi kuna njia mbadala itakayoonyesha machungu yaliyobebwa na moyo huo ulioshindwa kuvumilia na kuamua kusubiria miujiza ya uponyaji kutoka kwa Mungu. Bibi Lea alijaribu sana kuzungumza kwa mara ya kwanza na alisikika akizungumza, wanangu wako wapi? Mbona hawafiki hapo hospitali? Kwani hawajui kwamba mama yao naumwa? Hebu naomba muwafate jamani, kisha mniletee hapa wanijulia hali, labda naweza nikapona. Na kwa jinsi ninavyowapenda wanangu, najua nikiwaona tu nitapona, nami nitatabasamu kwa mara ya kwanza kabisa tangu nimeanza safari yangu hii ya mateso, ambayo kufa kwangu ndio nitakuwa nimefika mwisho wa safari hii. Bibi Lea alinyamaza kidogo huku akionekana ameikunja sura yake, na inawezekana muda ule kuna maumivu makali sana yalikuwa yakipita kwa kasi sana katika mwili wake. Ama kweli moyo hujua uchungu wa nafsi yake na sio kitu kingine. Na siku zote kipendacho moyo ni dawa, Lakini sina uhakika kama kuna moyo unaopenda maumivu yanayopelekea moyo huo kupondeka na kubaki katika vipande viwili vilivyotenganishwa kwa maumivu makali sana. Ilikuwa ni saa 9:30 za mchana. Alikuja daktari akimwamsha Bibi Lea, akamjulia hali na kuona anaendelea vizuri. Basi daktari kabla hajaondoka, ndipo Bibi Lea akajitahidi sana kukifungua kinywa chake, kisha akaanza kuzungumza kwa sauti ya chini kabisa, huku akisema, "Daktari, naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize sana daktari. Naomba uende ukaniletee watoto wangu niwaone. Yaani nakuomba sana daktari, ujitahidi sana, maana najua wewe ni daktari msomi, kwa hivyo utafanikiwa kuwapata. Hebu naomba unisaidie hilo, hata ukiwapata wachache ambao ni Helena, Selina, James hata pamoja na Salome, lakini bado kuna wengine wanne, maana nilibarikiwa kupata watoto 8. Kwa hivyo jitahidi kijana wangu, walete hapa saizi waje wanione mama yao kabla sijaaga dunia." Daktari alibaki tu anashangaa maneno yale ya Bibi Lea na asijue nini cha kufanya kwa wakati ule, na ikabidi aondoke zake na kwenda kuendelea kuwatibu wagonjwa wengine ambao walihitaji huduma yake kwa wakati ule. John alikuwa pembeni ametega sikio lake kwa uzuri kabisa na aliweza kusikia yale mazungumzo kati ya Bibi Lea pamoja na daktari. Ndipo John aliposhangaa sana na kuanza kunong'ona mwenyewe huku akisema, "Sasa haya ni makubwa haya. Inakuwaje Bibi Lea anataka tena amletee watoto wake waje wamsalimie, na huku anajua fika kwamba watoto wake wote 8 walishafariki na tena kwa mateso makali zaidi. Sasa Bibi Lea inakuwaje anasahau kabisa vifo hivi vya watoto wake ambavyo vimemwachia vidonda vikubwa sana katika moyo wake? Labda inawezekana Bibi Lea maumivu yamemzidi kipimo, kwa hivyo ubongo utakuwa umedhoofika na kupelekea kupoteza kabisa kumbukumbu." Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nafsi Imenyauka. Je, nini kitaendelea kwa Bibi Lea pamoja na John bila kumsahau Robert? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 8 ndani ya simulizi hii nzuri itwayo Nafsi Imenyauka. Lakini pia kumbuka, mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Rovi Pius Kajigo na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Usisahau kabisa kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1.